Mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani bana. Tumejitahidi sana kumtafuta Ratifa, leo bana tumempata. Tumewakutanisha bwana Hasani na Ratifa. Huyu ni mtu na mke wake, mtu na mpenzi wake, mtu na kipenzi chake bana. Hasani, safi.
Oya, fresh ndugu yangu.
Umejisikiaje kuonana na Ratifa kwa mara ya kwanza? Najua toka majanga yote amekusibu huku na kule, lakini hatimaye kuonana na Ratifa siku ya leo. Kwanza kabisa ukiachana habari ya madeni na madai yenu wewe dhidi ya Ratifa, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza unaonana na Ratifa?
Ah, kiukweli nilijisikia fresh, unajua da, unakutana na mtu ambaye kitambo hujaonana naye na alikuwa ni mpenzi wako.
Mm.
Kwa hiyo kwa kawaida lazima kidogo, unajua si wanaume bwana, wewe mwenyewe usinaelewa.
Mm. Mm.
Lazima kidogo mwili ustuke.
Mm. Mm.
Eh.
Kwa mwili ulistuka. Eh?
Ndugu yangu leo je, maswali yako eh? Mwili ulistuka kidogo.
Eh.
Nikajikuta ni
Vipi umeonana na Ratifa? Lengo ilikuwa sio kukutana tu labda kupiga story wala nini. Lengo ni hati ya nyumba. Na kwa bahati mbaya majibu ya Ratifa kidogo sisi hatukuyaelewa. Sijui kwako wewe ulielewa vipi? Sisi tulitarajia labda majibu yatakuwa mazuri na mtakuwa kitu kimoja, ila sisi hatujaelewa. Hatujui kwako wewe umeelewa vipi baada ya Ratifa kukujibu kuhusu ile hati ya nyumba, huku akidai kuwa ile nyumba ni yake kuanzia sasa.
Unajua ndugu yangu, nikwambie kitu, yani kwa majibu ya watu wa pale, mtoto wa kike, yani kama kwanza ningeenda mimi kwa hasira, ningesema nimeenda kwa kupaniki, ingekuwa leo hii kwamba tayari muda huu da, ingekuwa nishachukua maamuzi mabaya labda ya kumpiga.
Mm.
Unajua ndio maana nimeenda kwa kujishusha. Unajua si wanaume, unakitaka jambo ni kwa kidogo. Hawa wanawake unajua udhaifu wao. Hawa wanawake ni wadhaifu.
Mm.
Unajua. Kwa hiyo nimeenda pale mimi kwa kujishusha, majibu kama yale kiukweli sijalizika nao, lakini kwamba najua anyway kwamba ipo siku nitakutana naye tena. Naamini tu watu kwamba atanionyesha. Kama mlivyoona wenyewe pale, nimemwambia bwana, unataka kuuza hii nyumba kivipi? Yani kwa msingi gani? Unaona maneno alikuwa anatoa pale ndugu yangu. Oh bwana, nyumba yangu sijui nini, tayari kashajimilikisha.
Mm. Mm.
Kwa sababu tayari hati iko mikononi mwake.
Inabidi uwe mpole.
Itabidi niwe mpole ndugu yangu, nitulie, lakini naamini kwamba mimi udhaifu wake naujua, nitamshawishi hati atanionyesha, tutajua kama hii nyumba tutauza au vipi.
Sasa kwanza tuanzie hapo kwenye kauli yako ya kwamba utajua nyumba utaiuza au vipi. Wewe upo upande upi kwanza? Upo upande wa mama yako, maana mama yako upo upande wa kugombania hati yake ya nyumba, ya kurudisha nyumba yake katika hali ya usalama kabisa, au upo upande wa Ratifa kwamba mshirikiane kutafuta madalali angalau mpate chochote kitu?
Ah, kiukweli swali hili bwana linanitatiza ujue kulijibu.
Mm.
Sawa, mimi mama yangu nimegombana naye sawa. Tuna ugomvi sawa, lakini kwamba yule tayari ni mzazi.
Mm.
Unajua bila yeye mimi nisingekuwepo hapa leo hii, nisingekuwa hapa duniani, nisingekuwa Hasani leo hii. Kwa upande mwingine anakuwa mtu mheshimu kama mzazi, japokuwa ana madhaifu yake sawa, tumegombana, lakini jukumu la kusema uje imefika mpaka kipindi mzazi amekumilikisha wewe kwenye hati ya nyumba, amekuandika wewe jinsi kwamba jinsi gani mwanae anavyokupenda, si ndio bwana?
Mm.
Anavyokusamini. Kwa hivyo kiasi kwamba mimi sijapanga katika maisha yangu kweli niseme kwamba hii nyumba mimi nauza. Japokuwa kwamba nimemilikishwa mimi, bibi mkubwa mwenyewe alikuwa anakaa pale, mtu bado yuko hai. Laiti ningesema labda Mungu amemchukua leo ingekuwa yupo duniani.
Mm.
Sasa ingekuwa kweli ningesema ningefikia swala la kusema hebu tuuze nyumba kwa sababu tayari labda mama hayupo duniani, lakini leo mtu yupo na ni mali yake, japokuwa mali yake kanishirikisha mimi, kaniandikisha mimi.
Mm.
Huyu kachukua ile hati kwa ajili ya maslahi yake, oh kwamba kwa ajili ya mtoto sijui nini, yeye kama ni tamaa tuseme, analeta tamaa.
Mm.
Lakini mimi kiukweli swala lako bwana sizunguke sana kwamba niko upande wa mama au Latifa. Mpaka sasa hivi sijajua. Nataka nikiipata ile hati, nikitia mkononi, mimi akili yangu nitajua sasa kwamba hii hati mawili, nirudishe kule labda kwa mama nikampe hati yake, au nifanye maamuzi ya kiume labda kwamba niuze, lakini da mimi kiukweli mpaka sasa hizi sijajua maamuzi gani ambayo yapo katika kichwa changu.
Yaani mm. Mm. Kwa hiyo hata we mwenyewe saizi hujui unapambania hati kwa lengo lipi?
Napambania hati kwamba isiyo kwa Latifa kwa sababu sitaki auze ile nyumba Latifa. Huyu mwanamke, unajua nyumba inawezekana ikana thamani ya hela fulani, si ndio bwana?
Mm. Mm.
Lakini yeye akauza kwa tamaa zake, madalali wakamlaghai wakamwambia tu bwana auze mradi kwamba apate nini? Apate ile hela. Akasema anauza tu hela yote kwamba ile mradi, akajikuta ameuza nyumba kwa bei rahisi kama vile Kaitupa. Sasa mwisho wa siku mimi kitu kitaniuma. Unajua?
Kwani thamani ya nyumba ni shingapi? Labda na sisi tunaweza tukatafuta watu, tukatafuta hata wateja wakaja angalau.
Thamani ya nyumba bwana hapo, kwa sababu mimi sijapanga kuuza, mimi siwezi kusema, ila mimi muulize mwenyewe Mama Hasani, mumtafute. Sababu bwana pale wakati nyumba inajengwa kikweli sijachangia hata tofali kujua nyumba shilingi ngapi, lakini kwa haraka haraka kwamba najua kutathmini kwamba nyumba ukiangalia ilitumika kwa sababu kipindi inajengwa mimi nipo, najua kabisa labda imetumika shilingi ngapi, naelewa. Lakini kuweka wazi hivi kuambia ndugu zangu nitawaambia, lakini sio leo.
Kwa utatuambia ila sio leo.
Siku nyingine nikipata hati, na promise nikipata hati nikitia mikononi, ili swali nitalijibu, nitaambia bwana nyumba ilikuwa na thamani ya kiasi fulani.
Lakini kwa majibu ya Latifa, wewe unaona kuna uwezekano wote wa kuweza kuipata hiyo hati?
Uwezekano upo, ndio maana nakwambia ndugu yangu, wanawake wanasema ni viumbe dhaifu wenyewe, mimi naamini na wewe mwenyewe unajua. Umeona pale tu imetokea tu nimemshika tu mkono kaanza tu nini bwana, kampole.
Akawa mpole. Kamera zika ameogopa kamera. Kama mngekuwa sehemu zenu sijui mngeendelea na tukio gani tena pale.
Sijua kwa mimi na uwezo kwamba kumlaghai nini kumshawishi, mwisho wa siku najua udhaifu wake uko wapi. Kwa mwisho wa siku anaweza namfahamu.
Kwa hiyo wewe Latifa kumbe unamfahamu na huna hofu juu ya hati ya nyumba
Namfahamu vizuri kwamba sina hofu, naamini nitaipata.
na unaamini utaipata. Lakini mbona uko unaitafuta sana?
Kutafuta mimi si ndio nilikuwa namtafuta yeye, na nashukuru Mungu leo nimekutana naye kama hivyo, tushaanza kuongea, tusharudisha uhusiano kwa kuongea. Kwa hiyo naamini siku nyingine tutaongea na nitaipata hati kama ninavyokuambia.
Tunaona Latifa ndo mama kukupigia bwana. Bana simu ya Latifa hiyo bwana.
Ananibipu sasa, sijui anataka nini, sielewi.
Anakubibu tena. Labda anahitaji, unajua tena haya mambo bwana, msikilize lakini.
Sasa
Okay, Hasani, kuna watazamaji pia na wenyewe wanakuambia mbona hatuelewi, mnatuchanganya zaidi. Hata mimi mwenyewe kweli nazidi kuchanganyikiwa zaidi kama jinsi watazamaji wanavyochanganyikiwa. Mtazamaji mmoja anauliza anasema, mbona mnazidi kutuchanganya? Mara hati imeandikwa jina la Hasani, mara Latifa anadai hati imeandikwa jina la mtoto wake, yani mjukuu wa mama Hasani. Huyu naye anakuambia mara hati ni ya kaka yake na mama Hasani. Je, tushike lipi tuache lipi? Hili swali bwana hata mimi mwenyewe nashindwa kulijibu. Unaweza kutusaidia tujue sasa uhalisia.
Mimi naambia hivi, ngoja niwaambie kitu, niweke wazi. Nikiipata hii hati, endapo nikiipata, nisikilize, nikiipata hii hati mimi nitakuja kuweka hadharani kabisa, muipige na picha, muioneshe kabisa na kamera zenu, jina lionekane kabisa, watu wote, watu wanaangalia wote, muizumu kabisa, waone kabisa hii hati imeandikwa jina gani.
Yeah, nakusikia. Tuizoom kabisa.
Hapo ndio tumemaliza vizuri.
Kwa hiyo we mwenyewe una uhakika kwamba hati imeandikwa Hasani.
Jina langu mimi.
Kwa hiyo haya kelele tunazosikia kwamba mjukuu mara kaka yake na mama Hasani, tushike lipi?
Ndio maana nakwambieni, hati ikipatikana mimi nitakuja kuonesha, mtaipiga picha, mtaonesha watu, wananchi watajua kwamba kweli hii nyumba ilikuwa na hati ya jina gani.
Tuachane nayo au?